Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uweze kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia usisahau uko na mie Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari zile ambazo zitakufanya wewe kama wewe ujisikie upo good sana sana sana. Karibu sana nikupatie habari hizi. Na habari hii bwana ambayo nataka nikuletee wewe ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady kwa sasa hivi bwana, kama ulikuwa haujui, naomba nikujulishe. Mwanadada Zari sasa hivi yupo Tanzania. Na alikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, alikuja kwa ajili ya kufanya ama alikuja kwa ajili ya kampeni ile ya kutoa msaada kwa msaada wa taulo za kike kwa watoto wa hapa Tanzania. Lakini pia alikuja pamoja na ile kampuni yake ya Soft Care ambayo iliweza kuwasaidia watoto wengi sana hapa Afrika, hapa Tanzania, nikimaanisha Dar es Salaam hii, lakini pia na nje ya Dar es Salaam. Watoto hawa walisaidiwa kupatiwa pedi ama taulo za kike. Na asilimia watoto wengi jamani, kusema la ukweli, asilimia kama 30 kama si 40, watoto wengi walikuwa wakipata shida sana, hasa pale wanapokuwa katika ada zao. Yaani watoto wengi walikuwa wanakosa kuhudhuria mashuleni, wengine wakienda mashuleni wanakuwa hawana amani kwa sababu wanakuwa hawajajistiri mara hivi. Lakini kampuni ya Soft Care waliona changamoto hiyo kwa watoto wengi, na mwisho wa siku wakaja kutoa msaada wa padi hizo. Lakini pia mwanadada Zari ni mmoja wapo kati ya watu ambao waliweza kushiriki katika kampeni hiyo ya kutoa msaada. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari pia alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto wake, wale watoto ambao waliweza kubahatika kupata na msanii wetu Diamond. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari licha ya kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada huo, lakini pia tumemuona jana alikwenda bungeni kule Dodoma. Mwanadada Zari alikwenda bungeni Dodoma kule, lakini pia mwanadada Zari anatambulika kule bungeni kama balozi wa hiari wa utalii. Huyu dada Zari ama Zari the Boss Lady anatambulika kama balozi wa hiari wa utalii, na mwanamama Tulia Ackson ambaye ni naibu wa spika aliweza kumzungumzia sana vizuri mwanadada Zari ya kwamba mwanadada huyu amechangia ongezeko kubwa la watalii hapa nchini kuvutiwa sana na baadhi ya vitu ambavyo vipo katika Tanzania yetu. Lakini pia mwanadada Zari pia alionekana pia akiwa na furaha, lakini pia licha ya kuwa na furaha aliongezewa sifa nyingi sana pale bungeni. Watu wengi walifurahia ujio wake, lakini pia watu wengi pia walimshukuru kutokana na vitu ambavyo yeye kama yeye aliweza kuvifanya, ikiwamo katika msaada huo aliofanya katika kampuni yao hiyo ya Soft Care kutoa msaada. Lakini pia licha ya hivyo, kuna wambea ama kuna wale watu ambao wakisikia jambo au wakiona jambo hawawezi kulimezea mate, na mwisho wa siku waliweza kulitoa hili na kuliweka katika Insta zao. Lakini pia tunamuona mwanadada ambaye anajulikana kwa Kelly Mastori. Mwanadada huyu Zari kama yeye humuitaga Kelly Maushuzi kutokana na mambo yake ya kupenda kufuatilia mambo ya watu, na mwisho wa siku, na jana pia aliweza kumfuatilia Zari katika Insta yake na aliweza kuandika vitu kama hivi. Aliposti picha ya Zari akionekana Zari amekaa mwenyewe vizuri, ameshika, amekula pozi lake, lakini pia akaandika du, mastaa wa kike wamefeli wapi? Mtu katoka South mpaka bungeni. Afu akaweka vicaption vya kuchekacheka, kisha akaandika Zari akiwa ndani ya ukumbi wa bunge akishuhudia wabunge wakiendelea na kikao cha 44 cha mkutano wa bunge. Lakini pia huyu mwanadada Kelly kama yeye ameongelea kuhusu mastaa hapa Tanzania kama wamefeli wapi. Ni kwa nini Zari ameweza? Ni kwa nini Zari ameweza na wasanii wetu na mastaa wetu wa hapa Tanzania washindwe? Wamefeli wapi? Wamefeli wapi mpaka Zari anakuja kutoka South hadi bungeni? Wadada wa hapa ama mastaa hapa Tanzania wamefeli wapi? Kama unavyomjua Kelly Mastori ameongea hivyo makusudi tu ili mradi Zari apate la kuongea. Ni kwa maana ameona Zari Zari ni kwa nini Zari? Kwa nini Zari? Kwa nini si mastaa wetu wa hapa Tanzania mpaka Zari? Zari atoke Saudi haje mpaka hapa na moja kwa moja aende mpaka bungeni, kwa nini? Mastaa hapa wa hapa Tanzania wako wapi? Hayo ni maneno yake Kelly Mastory. Lakini kama tunavyomjua Kelly Mastory haishiwagi na vitu, mambo ni mengi, aliendelea kuongea mambo mengi sana sana sana, lakini mimi nimeamua nikudokeze kama hivyo na ujue ya kwamba mwanadada Zari yupo Tanzania, na licha kuwa Tanzania amekwenda moja kwa moja mpaka bungeni kule Dodoma, kwa sababu yeye ni balozi wa hiari wa utalii. Na mwanadada Kelly Mastory kama yeye kitendo kama hichi hajakipenda, na ndio maana akaamua kuandika maneno kama hayo katika Insta yake na kuweza kumfanya Zari aweze kuongea. Lakini kwa Zari kwa sasa hivi, Zari ni mtu mwenye stala zake, ni mtu mwenye mambo yake, hawezi kujibizana na mtu kama yeye ambaye yeye kama yeye anamuita Kelly Maushuzi. Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako kutokana na kitendo hicho ambacho Zari ameweza kukifanikisha mpaka mwisho wa siku kwenda mpaka bungeni. Lakini pia usisahau kudondosha comment kuhusiana na mwanadada Kelly Mastory ya kusema ya kwamba mastaa wa Bongo wamefeli wapi na mwisho wa siku mpaka Zari anatoka Saudi kuja Tanzania. Why? Kwa nini? Dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili uweze kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia usisahau uko na mie Miss Kidizei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari zile ambazo zitakufanya wewe kama wewe ujisikie upo good sana sana sana. Karibu sana nikupatie habari hizi. Na habari hii bwana ambayo nataka nikuletee wewe ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady kwa sasa hivi bwana, kama ulikuwa haujui, naomba nikujulishe. Mwanadada Zari sasa hivi yupo Tanzania. Na alikuja Tanzania kwa mara ya kwanza, alikuja kwa ajili ya kufanya ama alikuja kwa ajili ya kampeni ile ya kutoa msaada kwa msaada wa taulo za kike kwa watoto wa hapa Tanzania. Lakini pia alikuja pamoja na ile kampuni yake ya Soft Care ambayo iliweza kuwasaidia watoto wengi sana hapa Afrika, hapa Tanzania, nikimaanisha Dar es Salaam hii, lakini pia na nje ya Dar es Salaam. Watoto hawa walisaidiwa kupatiwa pedi ama taulo za kike. Na asilimia watoto wengi jamani, kusema la ukweli, asilimia kama 30 kama si 40, watoto wengi walikuwa wakipata shida sana, hasa pale wanapokuwa katika ada zao. Yaani watoto wengi walikuwa wanakosa kuhudhuria mashuleni, wengine wakienda mashuleni wanakuwa hawana amani kwa sababu wanakuwa hawajajistiri mara hivi. Lakini kampuni ya Soft Care waliona changamoto hiyo kwa watoto wengi, na mwisho wa siku wakaja kutoa msaada wa padi hizo. Lakini pia mwanadada Zari ni mmoja wapo kati ya watu ambao waliweza kushiriki katika kampeni hiyo ya kutoa msaada. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari pia alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto wake, wale watoto ambao waliweza kubahatika kupata na msanii wetu Diamond. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari licha ya kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada huo, lakini pia tumemuona jana alikwenda bungeni kule Dodoma. Mwanadada Zari alikwenda bungeni Dodoma kule, lakini pia mwanadada Zari anatambulika kule bungeni kama balozi wa hiari wa utalii. Huyu dada Zari ama Zari the Boss Lady anatambulika kama balozi wa hiari wa utalii, na mwanamama Tulia Ackson ambaye ni naibu wa spika aliweza kumzungumzia sana vizuri mwanadada Zari ya kwamba mwanadada huyu amechangia ongezeko kubwa la watalii hapa nchini kuvutiwa sana na baadhi ya vitu ambavyo vipo katika Tanzania tu. Lakini pia mwanadada Zari pia alionekana pia akiwa na furaha, lakini pia licha ya kuwa na furaha aliongezewa sifa nyingi sana pale bungeni. Watu wengi walifurahia ujio wake, lakini pia watu wengi pia walimshukuru kutokana na vitu ambavyo yeye kama yeye aliweza kuvifanya, ikiwamo katika msaada huo aliofanya katika kampuni yao hiyo ya Soft Care kutoa msaada. Lakini pia licha ya hivyo, Kuna wambea ama kuna wale watu ambao wakisikia jambo au wakiona jambo hawawezi kulimezea mate, na mwisho wa siku waliweza kulitoa hili na kuliweka katika Insta zao. Lakini pia tunamuona mwanadada ambaye anajulikana kwa Kelly Mastori. Mwanadada huyu Zari kama yeye humuitaga Kelly Maushuzi kutokana na mambo yake ya kupenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu, na mwisho wa siku, na jana pia aliweza kumfuatilia Zari katika Insta yake na aliweza kuandika vitu kama hivi. Aliposti picha ya Zari akionekana Zari amekaa mwenyewe vizuri, ameshika, amekula pozi lake, lakini pia akaandika du, mastaa wa kike wamefeli wapi? Mtu katoka Sauzi mpaka bungeni. Afu akaweka caption vya kuchekacheka, kisha akaandika Zari akiwa ndani ya ukumbi wa bunge akishuhudia wabunge wakiendelea na kikao cha 44 cha mkutano wa bunge. Lakini pia huyu mwanadada Kelly kama yeye ameongelea kuhusu mastaa hapa Tanzania kama wamefeli wapi. Ni kwa nini Zari ameweza? Ni kwa nini Zari ameweza na wasanii wetu na mastaa wetu wa hapa Tanzania washindwe? Wamefeli wapi? Wamefeli wapi mpaka Zari anakuja kutoka Sauzi hadi bungeni? Wadada wa hapa ama mastaa hapa Tanzania wamefeli wapi? Kama unavyomjua Kelly Mastori ameongea hivyo makusudi tu ili mradi Zari apate la kuongea. Ni kwa maana ameona Zari ni kwa nini Zari? Kwa nini Zari? Kwa nini si mastaa wetu wa hapa Tanzania mpaka Zari? Zari atoke Sauzi haje mpaka hapa na moja kwa moja aende mpaka bungeni, kwa nini? Mastaa hapa wa hapa Tanzania wako wapi? Hayo ni maneno yake Kelly Mastori. Lakini kama tunavyomjua Kelly Mastori haishiwagi na vitu, mambo ni mengi, aliendelea kuongea mambo mengi sana sana sana, lakini mimi nimeamua nikudokeze kama hivyo na ujue ya kwamba mwanadada Zari yupo Tanzania, na licha kuwa Tanzania amekwenda moja kwa moja mpaka bungeni kule Dodoma, kwa sababu yeye ni balozi wa hiari wa utalii. Na mwanadada Kelly Mastori kama yeye kitendo kama hichi hajakipenda, na ndio maana akaamua kuandika maneno kama hayo katika Insta yake na kuweza kumfanya Zari aweze kuongea. Lakini kwa Zari kwa sasa hivi, Zari ni mtu mwenye stala zake, ni mtu mwenye mambo yake, hawezi kujibizana na mtu kama yeye ambaye yeye kama yeye anamuita Kelly Maushuzi. Wewe kama wewe unatakiwa udondoshe comment yako kutokana na kitendo hicho ambacho Zari ameweza kukifanikisha mpaka mwisho wa siku kwenda mpaka bungeni. Lakini pia usisahau kudondosha comment kuhusiana na mwanadada Kelly Mastori ya kusema ya kwamba mastaa wa Bongo wamefeli wapi na mwisho wa siku mpaka Zari anatoka Sauzi kuja Tanzania. Why? Kwa nini? Dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe na